Kwa majina naitwa Evod Peter Limo, ni katibu mkuu wa tawi la Yanga Stopover, Kimara Stopover. Wanachama wa tawi la Yanga Stopover leo, kulingana na ratiba na kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, leo tumekutana tawini hapa kwa ajili ya kukusanya sadaka zetu na kwenda kuwaona watoto yatima ambao wana kituo chao hapa Stopover jirani na ofisi zetu. Kituo kinaitwa Hope Organization for Girls, kituo cha watoto wa kike. Kwa hiyo ikiwa ni siku ya kuelekea uzinduzi wa wiki ya mwananchi, wiki ya kimataifa, tunakwenda kuwaona watoto na kuwakabidhi sadaka yetu na kwa ajili ya kupata baraka na kujiandaa na msimu wa ligi na mashindano mbalimbali wa msimu wa 25-26. Tawi la Yanga Stopover ni tawi kongwe, ni tawi ambalo ni la muda mrefu. Kwa hiyo huwa tunafanya kila baada ya miaka, kila msimu tunapoanza msimu huwa tunaanza, na toka tuanze kilele cha wiki ya mwananchi kufuata maelekezo ya klabu yetu ya Young Africans, tumekuwa tukifuata taratibu zao, na leo ni tunaenda kutekeleza kile ambacho tumeelekezwa na viongozi wetu wa makao makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu karibuni sana. Karibuni sana kwetu. Kwa sasa hivi kabla hatujaendelea na mambo mengine, tutafungua kwa sala, then tutaendelea na ratiba iliyokuwepo ndani yetu. Karibu Sima, ufungue kwa sala. Sima, karibu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa sala nzuri. Kwa muda huu, kabla tujaendelea na vitu vingine, mtatusamee, mama ameamka yuko vizuri, kwa hiyo amepelekwa hospitali na dada yetu mkubwa ambaye anko na anti jana walikuja walimkuta, lakini sasa yeye kampeleka mama hospitali. Kwa hiyo tuko wakubwa wengine, kwa hiyo tunaweza tukaendelea. Lakini kabla hatujaendelea, sijamkaribisha mwenzangu awape historia fupi ya familia yetu. Nitaomba mtoto mmoja mmoja anyanyuke ataje jina, alafu tutaendelea na ratiba nyingine. Anza hapo Abigail. Simama uonekane.
Tumsifu Yesu Kristu tena. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni nyumbani kwetu. Karibuni nyumbani kwetu sana. Msikie kuwa sehemu ya familia hii. Mimi ni dada kwenye familia hii, nimelelewa nikiwa mdogo. Ila sasa nimemaliza chuo cha Mzumbe Public Administration. Nipo najitolea, lakini pia nipo kwa ajili ya wadogo zangu, niko nao hapa kumsaidia mama. Kwa hiyo mjisikie mko sehemu ya familia hii na muwe sehemu ya nyumbani. Muwe sehemu ya wazazi, muwe sehemu ya walezi, muwe sehemu ya marafiki wa nyumbani. Karibuni sana wanayanga. Nitaanza kidogo, nitapenda kuelezea kidogo kwa ufupi historia ya familia hii. Then nitamkaribisha, uongozi utaendelea na tukio liliopo mbele yetu. Hii ni familia ya baba na mama. Hapa tuna baba lakini pia tuna mama. Watoto wakikosea wanachapwa kama wakiwa nyumbani. Kwa sasa tuko 60. Familia yetu na jumla ya watu 62. Baba, mama na watoto wake wawili wa kuwazaa, Kalita na Elgin, ambao sasa hivi wako shule. Idadi iliyobaki yote 58 ni sehemu ya familia. Ni sehemu ya familia ya hapa nyumbani. Kuna wadogo kuanzia miaka 8, kuanzia miaka 8 mpaka 29 mpaka 30 mmoja ambaye alibaki kumsaidia mama. Historia ya familia hii ilianzia kwenye maisha ya mama, mama aliyopitia mama, na mama Hakuwa yatima kama ilivyokuwa, ila yeye alikuwa na baba na mama, lakini alipitia mateso zaidi ya mtoto aliyekuwa ana baba na mama. Kwa hiyo alizamilia moyoni mwake na kwenye maisha yake alimwandikia Mungu barua, na nukuu kutoka kwake, alimwandikia Mungu barua akamwambia Mungu, ukinisomesha nikafika form 6, nikafika kidato cha 6, nitapenda kuwa furaha ya mabinti, nitapenda kuwasaidia mabinti wenzangu. Kweli Mungu alimsomesha kwa shida, kwa sababu alikuwa na ugonjwa usiojulikana, ulikuwa ni ugonjwa kidogo wa ajabu. Yeye ni mzaliwa wa Bukoba, lakini ililazimika aje Dar kwa ajili ya matibabu, kwa sababu wadudu walikuwa wanatoka sehemu zake zote za wazi. Ilikuwa inafika hatua anajaza hadi ndoo. Kwa hiyo akaenda, hali ile ikawa inajirudia. Kwa hiyo hospitali wakashauri kwamba ni vyema akae Dar ili aendelee kupata matibabu kwa urahisi, lakini pia inawezekana ikawa ni kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo akafikia sehemu ambayo ni ya ndugu yake. Kwa hiyo ile sehemu au ile familia haikumpokea kama mtoto. Kwa hiyo alikuwa ananyeshea mpaka saa 6 mboga za majani. Hata alivyomaliza darasa la 7, mama yake mlezi alimwambia kwamba imetosha sasa, inabidi uolewe. Na alikuwa ameandaliwa muuza magazeti kwa ajili ya kumuoa. Alikataa kwa uchungu akaondoka, ambayo ilisababisha pia akapitia mateso zaidi. Lakini Mungu alikuwa mwema, alimshikilia akapata nafasi, ingawa matokeo alitoka akiwa tayari amefeli tena. Na mama yule alimwambia hata usome ufike wapi bado utafeli. Sana sana utakaa tu kunikata kucha na kunisafisha. Lakini ikatokea neema, shule moja ikampokea asome, akapata neema akasoma mpaka darasa la 7, akamaliza akasoma mpaka form 4, akamaliza, akaingia kidato cha 6 akiwa amesaidiwa na rafiki waliokutana naye kidato cha 4. Kwa hiyo ikabidi atoke kwa ndugu yake aende kwa rafiki yake ambaye mama yule alimpokea na kumsaidia kweli, na alisoma akapata neema mpaka sasa hivi ni daktari. Na ndipo akazamira moyoni mwake akasema, Mungu, ahadi yangu naikumbuka, nilikwambia ukinisomesha mpaka form 6 nitasaidia mabinti wengine. Na kweli ndicho anachokiishi, ndicho anachokifanya mpaka sasa. Kituo kimeanza toka 2008 kuanzia Tabata, familia hii mpaka sasa. Ameanza akiwa hajaolewa, na hata baada akiwa ameolewa aliondoka na familia yake, kwamba alianza nao akiwa chuo, ambao wa chuo mmoja wao ndio niliyokuambia amebaki. Alianza na watoto 9 akiwa chuoni, ambao kati ya hao 9 mmoja ndio alibaki. Alimwambia mama, tukiondoka wote haitakuwa na maana, nitabaki na mimi pia kwa ajili ya kuwalea wenzangu. Kwa hiyo tuna familia nyingi, kuna dada zetu wengi sana mikoani, lakini pia hapa hapa Dar kuna wengine wamepata kazi, lakini familia hii pia bado ina neema. Kuna wengine wamefunga ndoa takatifu mwaka jana, lakini pia mwaka huu pia tunatarajia kupata neema hiyo tena ya ndoa. Karibuni kwenye ubwabwa. Msisite, ratiba zitakapokaa vizuri tutawajulisha, mtakuwa sehemu ya ubwabwa huo. Lakini pia familia hii bado ina neema nyingi. Kuna wamepata kazi serikalini mwaka jana, wameondoka pia wamepata. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Lakini pia kuna waliopata private, tunashukuru Mungu pia. Lakini kuna wao wadogo bado wanaendelea kukua, wapo. Kwa hiyo familia hiyo tunashukuru Mungu kwa neema hizo. Lakini pia familia hii kuna changamoto ndogo ndogo tu ambazo ni za kawaida kwa kweli, kwa sababu hata ukipita, nyie ni mashahidi, hata ukipita huko duniani, hata ukipita darajani, hata ukipita pale Ubungo, kuna watoto pia walikosa neema kama hii, lakini sisi Mungu ametupa, wanapaka mafuta, wanavaa nguo, wanapendeza, ni kama familia. Ukimuona mtoto hapo unaona yuko nyumbani. Huwezi kusema tena ni kituoni, yuko nyumbani. Kunazo changamoto tu ndogo za nauli. Kuna wakati nauli inakosa, kwa hiyo wanaenda vidato vya mtihani la 7, form 4 na kidato cha 6. Otherwise kama wana vyuo wakiwa na mitihani.
Kama sio hivyo, tunawatanguliza wenye vipaumbele kwanza hao. Lakini pia sometime kuna ada, kwa sababu hatuna kwamba kuna watu rasmi wanakuja kwa ajili yetu, kwa ajili labda anamsomesha huyu, hapana. Hatujapata neema hiyo. Bali tumepata neema ya Watanzania hawa hawa. Mfano kama wana Yanga, kama siku hii ya leo amekuja kama baba, kama mama, kama dada, kama kaka, akiguswa anatoa. Mnakuja na sadaka, mpaka mafuta kama hivi mlivyokuja navyo. Hawatapika tena uji bila sukari au chai bila sukari kwa sababu vimeletwa, tatumia. Kwa hiyo ndio neema hiyo. Lakini pia ilivyozidi changamoto sana sana ya ada, mama akaanzisha mfuko wa elimu. Mfuko wa elimu unaanzia shilingi 500 ambao tunaanza nao sisi kama sisi. Kama ukipewa hela yako ya shule una save hata kama ni 1000, una save hela yako. Kuna wengine wamependekeza, mama mimi nitaomba nitoe kila baada ya mwisho wa mwezi au kila baada ya wiki. Kwamba anakuta hata mtoto anamwambia mama, hii hapa 500 yangu kwa ajili ya mfuko wa elimu, kwa sababu huo huo mfuko wa elimu ndio unaotusomesha. Lakini na wageni wetu pia wanaokuja nyumbani wanakuwa na ruhusa ya kuchangia mfuko wa elimu ambao inaanzia shilingi 500 ya Kitanzania. Kwa karibuni sana. Labda mnaweza mkawa mjaelewa vizuri, labda kuna mtu ana maswali, kuweni huru kwa sababu hii ni familia. Karibuni sana. Namkaribisha katibu.
Yanga oye! Yanga oye! Okay. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Tunashukuru kwa utangulizi huo mzuri kutoka kwa dada yetu, na mimi naomba kwanza kabla ya yote ni watambulishe ambao tumeongozana nao leo hapa. Tunaye mwenyekiti wa tawi letu la Yanga Stopover, Mr. Paul Kaiser. Tunao magwiji wa timu yetu ya Yanga. Tumepata bahati ya kuwa na magwiji wachezaji wetu wa zamani, na wote wawili wamekuwa makapteni wa Yanga na pia timu ya taifa. Sisi kama Yanga kwanza kwetu ni bahati, na hichi kituo pia kimepata bahati ya kutembelewa na watu wa muhimu. Karibu Mr. Bakari Malima Jembe Ulaya, uko pale. Naye beki kapteni wetu Fredi Mbuna, wachezaji wetu wa zamani magwiji, lakini pia kitaaluma ni makocha wa mpira wa miguu. Tunaye mjumbe wa kamati ya utendaji Mr. Mboka, David Mboka. Tunaye katibu msaidizi Leonard Mtega. Tunaye mjumbe ambaye pia ni kaimu wa tawi dada yangu Zaina. Tunao chama, kwa sababu ya muda ngoja niwataje mmoja mmoja. Mr. Patrick Wekeza, mwanachama tawi letu na Yanga. Dada yangu Koleta, dada yangu Fatuma Sobo, dada Latifa. Mbona usimami au mmebana, mmewekewa gundi hapa? Okay, poa. Bamila Yanga. Lakini pia tunaye influencer wa Yanga. Nafikiri kuna sehemu nilikuwa napita nimeona amechukua tuzo ya chipukizi kwenye mpira wanaochipukia. Kuna mtu anaitwa Suda Yanga. Kwanza mnamfahamu? Nimewahi nafikiri mpitii hawa wadogo watakuwa wapitii mitandao. Lakini kwa watu ambao wanapitia mitandao, watu wazima wanaofuatilia mpira na vitu vingine Tanzania sasa hivi, jina Suda sio jina geni. Suda, karibu. Njoo huku mbele. Huyu anaitwa Suda Yanga, mmoja kati ya influencer wakubwa wa Yanga. Hii sasa hivi ni brand. Kuja tu hapa imekuwa ni bahati kubwa kwetu, lakini tumeamua kumleta kwa sababu Kuna kitu ambao watawaongezea watoto hapa. Na tuliposikia kwamba hichi kituo kinalea watoto wa kike, tukasema tumlete huyu, kuna neno watatupa hapa kidogo. Kae, nitakuita baadaye uje utupe maneno. Okay? Ameongozana na mama yake mzazi, Mama Suda. Sasa huyo ndo meneja wake. Yaani huyo huwezi kumpata Suda bila kupita kwa mama. Pia tunaye dada, karibu usalimie wewe hapo Vanessa. Lakini pia tunaye dada Moren. Simama. Simba. Simba wa kutupwa huyu, lakini ameamua kuja kwenye tukio la Yanga. Lakini pia tunao waandishi wa habari kutoka Manara TV na Mpenja TV ambao ndio wanachukulia tukio letu hapa. Kwa hiyo tuko live. Awali ya yote, pamoja na yote niliyoyasema, sisi kama wanayanga wa Stopover ni tawi rasmi la Yanga ambalo lina ofisi zake hapo Stopover karibu na ofisi za serikali za mitaa. Ni tawi la watu wa kabila zote, dini zote na rangi zote. Sisi tunaongozwa, kipaumbele chetu ni Yanga. Tukisharudi huku mtaani tunaongozwa na upendo, mshikamano. Na ndio maana leo tuko hapa. Tumekuja kutekeleza hii sadaka ambayo kila mmoja anatamani kuipata. Tupo wanachama 187, lakini kutokana na hii siku ya leo ni siku ya kazi, tumekuja na wachache ambao wamewakilisha wale wengine wengi ambao wametoa sadaka yao kuja hapa. Kwa hiyo tunaomba muwapokee. Kubwa ambayo tumetuleta hapa ni kuja kuwaona watoto. Nimesikiza kwenye wakati wanajitambulisha, hakuna aliyesema kwamba anatamani kuwa mchezaji mpira. Nyie hamtaki kuwa wachezaji au hawapo? Lakini nyinyi ni Yanga, sio? Kuna mtu ambaye sio Yanga hapa? Anyoshe basi. Tumpigie maombi kidogo hapa. Wote Yanga, sio? Yuko wapi Simba? Usiogope. Tutakubadilisha, tusiogope. Na wewe Simba eh? Safi sana. Kuna kitu kitakuwa kipo sawa, kwa hiyo tutaweka sawa, hamna shida. Ukishazaliwa Tanzania lazima uwe Yanga. Si ndio jamani? Au unasemaje? Nyie mnasemaje? Kila mtu ni mwananchi, si ndio? Tumefarijika sana, tumefurahi kuwa pamoja na nyinyi leo. Klabu yetu ya Yanga Afrika wiki na Ijumaa ni kilele cha wiki ya wananchi, ndio siku yetu kubwa kama wanayanga. Tunakwenda kufungua msimu kwa sherehe kubwa Ijumaa tarehe 12, tunaita kilele cha wiki ya mwananchi. Kuelekea hichi kilele sasa huwa tunafanya matukio kama haya, kuwatembelea wenzetu. Kwa sisi kama wana Stopover tumeona tusiende Tabata, tusiende Ubungo wala sehemu nyingine yoyote, tuanze kwanza hapa nyumbani. Kwa na hapa nyumbani tumeamua kuja hapa kwenu. Kwa naomba mtupokee, mnaposikia Yanga Stopover mjue kabisa ni wanafamilia wenzenu. Kila mmoja ametaja ndoto yake. Kabla ya kumpa mwenyekiti hichi kijiti, sisi tunafikiri ni ndoto ya kila mtu. Kwa jukumu letu ni jukumu lenu nyinyi ambao mmezitamka hizo ndoto ni kufanyaje? Kufanya bidii ili mweze kufanyaje? Kuzifikia. Si ndio jamani watoto? Bidii kumuomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuwafikisha hapo mnapopatamani nyie. Kwa na sisi pia tunawaombea kwa nafasi yetu kama kaka zenu, baba zenu, si ndio? Ili muweze kufikia hizo ndoto. Kwa hiyo naomba hichi kijiti nipeleke kwa mwenyekiti ili aweze kutupa utaratibu naye aongee machache, twende na zoezi linalofuata. Mwenyekiti, karibu.